Sijapenda.
Jamani, jamani, mbona kama nauponza? Hapana, umaskini ni mbaya, acha nijikaze nilale.
Shida yako?
Nimekuja kuchukua majibu yangu.
Majibu? Majibu gani tena hayo? Kwa hiyo nyumba yangu sasa hivi na majibu au? Majibu ya shule au ya naniliu ya kanisani?
Dola, unataka tuongee tena mara ya pili? Si tulishaongea kabisa ukaniahidi nje kuchukua majibu au sio wewe?
Ah, nimekumbuka. Mimi tatizo zangu mbea mwingi ndio maana nasahau hata majibu yenyewe. Aya, umekuja na hilo buku la kuchukua majibu au? Mimi kwangu kija, unakuja na buku la majibu. Sio kisa tumeongea huko nyuma, eti ndio usije na hilo buku. Buku unakuja nalo na mshahara unanilipa.
Dola jamani, hebu kuwa kama wanawake wengine.
Nipe buku nikupe majibu yako. Tena ufanye haraka, maana na safari zangu nyingi tu.
Huna ushirikiano na wenzako. Wewe ni mwanamke wa design gani?
Yaani mimi niwe kama nyinyi mnaojiuza huko mabarabarani. Hivi hamuonaga hata aibu eh?
Dola,
Hivi huko kujiuza mnapata faida gani? Mnafaidika nini?
mimi naona mambo yangu hayawezi kufeli kwa ajili yako.
Ah, kumbe jana ulikopo unajiuza pale. Mimi naye sasa mbona nilisahau, ungenikonyeza kabla sijafika.
Hujaniharibia chochote.
Ila shogangu jana nilikuharibia mpango wako wote.
Kuwa kama wanawake wenzako. Maana huwezi fika sehemu jua tumeanzia wapi, hujui tumeanzia wapi, unafika na kubweteka tu. Ndugu yangu badilika. Yaani badilika.
Umemaliza?
Sijamaliza. Ndio maana nikakwambiaje? Nimejaa yale majibu ulioniambia jana.
Naona tunaongea sana ndugu yangu. Kuna watu niliwakopesha hela ya ombea huko. Kwa hiyo inabidi nikaifuate. Unanipa hela au niondoke?
Dola, kumbuka yule binadamu mwenzetu. Kuniambia tu sehemu alipo, huwezi kuniambia. Familia hajui amekula nini, hajui amekunywa wapi wala amelala wapi. Mwonee huruma.
Kwa hiyo leo mimi huyo mtoto nimekuwa mimi ni mamake. Mimi ndo najua mtoto huyo ale nini. Mimi ndo naishi naye ndani. Tena dada ujishikilie. Sina hapa nilipo, sina hata mtoto na sio sitarajii kuzaa mimi. We ukome. Una shida nyingine tofauti na hiyo ya madeni?
Moyo wangu umekoma, kukupenda nimekoma, naitwa mwizi sababu ya wewe. Sikupendi, sikutaki, nishagundua mimi na wewe basi. Maskini sio kilema, hata wahenga walisema, ni chawa wote mimi na wewe basi. Sikupendi, sikutaki, nishagundua mimi na wewe basi. Ha ha ha. Mpe mzungu wa Kenya chochote kitu. Usinipe mimi mzungu wa Kenya. Nipe habari za mafanikio. Je, kazi yangu umefanya?
Mganga, yani ni kama nimekamilisha nusu, kwa sababu ulinituma nikaoga sokoni, nimeoga. Ukanituma nilale makaburini, nimelala. Nilikuwa naomba hili la kulala na maiti, kama utakuwa na vitu vingine unibadilishie nikalale na vitu vingine na sio maiti.
Hamna lengine, lipo hilo hilo.
Mimi kulala na maiti naogopa, siwezi.
Wewe unataka pesa?
Hamna chengine cha kubadilisha.
Hiyo maiti ni ya kike au ya kiume?
Ya kiume.
Hii biashara ya kutafuta pesa kwa njia ya masharti ya ndagu tuliongea na mke wangu. Vipi huyo maiti akalala na mke wangu, sinaruhusiwa?
Umekuja wewe au mke wako?
Nimekuja mimi, lakini nilikubaliana na mke wangu kwamba tunakuja kwako wewe kutafuta pesa.
Haiwezekani, lazima ulale na maiti wewe.
Hizi biashara nimesikia biashara za ndagu au kafara ya damu. Wewe hauna hata mmoja? Kwa nini usinipe kafara ya damu?
Silazimishi mtu, lazima ufanye hiyo kazi. Kama huifanyi hautapata pesa. Ukitaka cha uvungu sharti uiname, lazima ulale na maiti.
Hizo biashara gani za kuinama sasa? Eh? Ndio maana nikazungumza, kwa sababu walioandaliwa kwenye hii dunia kuchuma tembele ni wanawake. Huyo maiti akae na mke wangu. Hata watu tukiwaelezea kwamba mke wangu kalala na maiti ya kiume, watu wanaelewa. Sasa Kapipi kalala na maiti ya kiume. Ah, mganga. Ndugu yangu, unataka niwe na sifa mbaya kweli? Hebu jaribu kufikiria fikiria basi. Au kazi yangu uwezi tu.
Upo tayari kuishi bila mke?
Hivi zinakutosha kweli mganga wewe? Yaani mimi ni moyo mke wangu. Eh?
Nataka sharti nyingine.
Yaani mimi nilijua kabisa kwamba hapa sijui damu, kuna damu ya ng'ombe, damu ya kuku, damu ya kondoo, mbuzi, eh? Alafu wewe unakuja kuniambia biashara za mke wangu. Nikimua mke wangu na hizo pesa nakula na nani?
Silazimishi mtu, naomba uondoke.
Sio lazimishi mtu, nachokuuliza ni kitu kimoja. Wewe unapotaka damu ya mke wangu, yani ili iweje kwa mfano ni? Eh? Wewe niombe kuku, sijui nini, kondoo, ng'ombe, hata panya au mbwa, mimi nakuletea, lakini damu ya mke wangu wewe hujui namna gani nachonipa mke wangu wewe. Eh? Hebu badilisha kafara nyingine basi. Au wewe tapeli ndugu yangu. Unanitapeli tu, unanipotezea muda tu. Sababu ulichokitaka nimekwambia, nimekuelekeza. Basi tafuta recovery lingine unisaidie. Hautaki, hauelewi.
Kafara pesa ni damu ya mtu na sio ya nyama.
Sawa, lakini naona kama mimi unanilazimisha baadhi ya vitu ambavyo sio. Wewe unaniambiaje nimtoe mke wangu na unaniambiaje nilale na maiti? Eh? Kuna kuku wapo, kuku weupe, basi hata njiwa au tausi au bata mzinga. Mimi nikuletee hapa utoe kafara ya damu. Kwani wale si wana damu, wana maji? Hutaki. Sasa mganga gani?
Nimesema silazimishi mtu, naomba uondoke mara moja. Nitakugeuza kuku, unaondoka uondoke.
Mimi nahisi kakaangu atakuwa amekufa, na anayehusika ni Kapipi pamoja na mke wake.
Wifi, naomba usimseme hivyo mpenzi wangu. Na mimi ni hajafa, kwa nini unamtabiria hivyo?
Hivi wifi, unaamini kweli kakaangu hajafa mpaka leo hii? Sasa kama hajafa, yupo wapi?
Mimi hicho kitu siamini. Nachoamini tu hapo tupambane tumtafute. Sisi ndo anayetutegemea.
Japokuwa ni kakaangu, ila mimi nishaanza kukata tamaa. Kila siku namtafuta simuoni. Mimi nimechoka.
Lakini wifi, kumbuka kwenye dunia hii hamna kitu kinachofanikiwa haraka haraka. Lazima upitie matatizo ndo kitu kifanikiwe. Sasa wewe ndo kwanza mwanzo unaanza kukata tamaa. Unategemea mimi nikueleweje? Mimi hapo nakutegemea unisapoti. Mimi naamini ipo hai kwa sababu hamna dalili yoyote labda inaonyesha amekufa. Mpaka labda wewe umeona mwili wake. Labda tupate taarifa kuna mtu kafa mtaa fulani huko. Twende tuangalie. Sasa we hata dalili ya kufa hajaonesha, unasema kwamba amekufa kweli?
Je, umejaribu kwenda kwa ndugu yoyote yule kumshirikisha?
Wifi, si ndugu zetu hawana hata ushirikiano na sisi. Nilienda kwa mjomba wangu, lakini hajanisaidia chochote zaidi ya kunitimua kwake.
Dunia sasa hivi tumebadilika. Ukiwa uko kwenye raha, mtu atakupenda na raha zako. Ukiwa kwenye shida, naye atatamani kuongezea shida. Lakini wifi, kikubwa hapo si tupambane, si ndo tumebaki. Kama ndugu ameamua kujitenga na sisi, usifikie huko ukate tamaa kirahisi.
Kakangu utamtafutia wapi? Siku zinazidi kwenda na masaa yanazidi kwenda, na sio kawaida yake kuondoka nyumbani asirudi. Huoni kama amepotea kabisa? Kakangu mara ya mwisho kuwepo ni kwa Kapipi. Mimi na wasiwasi na Kapipi pamoja na mke wake, iwenda wamemuua kakaangu. Hawataki kusema ukweli.
Sijakuelewa, yaani nini kinaendelea mpaka nakuwa kwa Kapipi?
Ni stori ndefu wifi, ila mara ya mwisho kakangu alikuwepo kwa Kapipi.
Nimepokea meseji kama unaniita.
Hivi Kapipi, kila siku ni wewe tu. Hivi ugomvi utaisha lini? Imefika hatua unamlaza mtoto wa watu nje. Kwa kosa gani hasa aliyekufanyia wewe? Laiti wewe ndo angekufanyia hivyo, ungelizika? Eh? Au mimi dada yako usikie nafanyiwa hivyo na shemeji yako, ungelizika? Kwa nini kila siku ni wewe? Kwa nini mambo hayaishi? Kaa tafakari, wewe ni mtoto wa kiume, si kila siku maneno uendeleze tu wewe. Mimi sijapenda kitu ulichokifanya, mimi sijapenda, asa sijapenda. Kaa utafakari. Umenielewa mdogo wangu? Mimi nimechoka na kesi zako.
Mimi cha kwanza nikuombe samahani kwa sababu ni kweli nimemlaza nje, lakini sio adhima yangu kumlaza nje. Inatokana na makosa aliyonikosea. Yule mwanamke amenikosea.
Akukosea nini kikubwa mno kusema mpaka wewe umlaze nje umpige? Kikubwa kipi cha kukosea wewe? Hivi wewe, kwa nini hujitambui kila siku? Kila siku ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Nataka tuachane tu, nimpe talaka.
Umuache kwa nini? Makosa ya kwako wewe uje kumwacha yule mwanamke? Ya kwako wewe uje kumwacha yule mwanamke? Eh? Umetoka naye wapi leo uje kumwacha? Kwa kipi? Sitaki kusikia. Usio umenielewa? Ukija ukaachana na yule mwanamke, jua na mimi sio dada yako leo mpaka kesho. Umenielewa?
Yule mwanamke umjui tu, lakini kiufupi tu ananidharau, haniheshimu, hanichukulii kama alivyokuwa ananichukulia mwanzo. Mwanzo alikuwa ananiheshimu, alikuwa ananipenda, lakini sasa hivi hanipendi na ananidharau vya kutosha.
Nishasema. Sasa hivi ninavyokuambia, naomba utoke ukaongea na mke wako yaishi. Hakirudi tena hapa, utanijua mimi nani.
Hivi unaweza kuniruhusu mimi mdogo wako niishi na mwanamke muhuni?
Kapipi mdogo wangu, mimi najua kila kitu. Yule hawezi kulala na chizi. Yule alikuwa anambembeleza tu. Yeye akapitiwa na usingizi, usimsingizie mdogo wangu. Yule ni haki zake timamu, ni huruma yake tu. Wewe ungejaribu kukaa naye mke wako chini, angekuelezea vizuri, ungeongea naye. Alikuwa haimaanishi umlaze nje. Hiyo tabia mimi sitaki kuisikia Kapipi. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa,
Naomba unielewe hivyo.
ila angalia unachonipatia au unavyonihukumu, unanikosea, kwa sababu yule mwanamke mimi kwa macho yangu mawili sasa hivi kabadilika, kwa fikira zangu mimi, kwa akili zangu mimi, yule kabadilika, sio yule unayemtegemea dada.
Wewe unamuonea mtoto wa watu, huna chochote, wewe ndio mkorofi mdogo wangu. Mimi nakujua tangu tupo wote wadogo mpaka sasa hivi tunakuwa, mimi nakujua, mimi dada yako. Mdogo wangu, hebu jaribu kujifundisha hata kwa baba. Ushaona baba agombana na mama yetu? Ushaona mama analazwa nje kama unavyomfanya mke wako? Eh? Kwa nini unakuwa hivyo wewe? Hebu jifunze kwanza. Yule ni mke wako, sio mtu tu. Ashumu angekupeleka hospitali ya jamii. Hujafungwa sasa hivi. Haujauza nyumba. Sio shukuru Mungu kaja kwangu. Anajua mimi ni dada yako, naweza nikaongea kitu kaisha. Hebu kafikiria kwanza. Hebu jiongeze. Wewe sio kufanya vitu kama hivi. Sio unakurupuka tu kufanya kitu. Eh? Hebu nachokuomba mimi sasa hivi kama dada yako. Toka nenda kwa mkeo mkazungumze yaishi. Mkija tena hapa kwa mara ya pili, Ili jambo lio lishafanyaje? Limeisha. Umenielewa mdogo wangu?
Sawa.
Ndio hivyo nilivyokuambia. Sitaki tena haya maneno yaendelee.
Ila dada, huo ni uonevu.
Uonevu wa nini?
Nitawezaje kuishi na mwanamke muuni?
Yule sio muuni, yule wanambembeleza tu ni chizi, hawezi kutembea na chizi yule. Hivi hata wewe yaani na akili zako zote wewe unaweza kutembea na chizi au akamchukua chizi akampeleka ndani kwake?
Dada, mapenzi hayaoni.
Mapenzi hayaoni nini? Hata kama hayaoni mzangu, hata kama mtu akawa kipofu, sio kipofu huo ulomtia wewe. Ndio hivyo nilivyokuambia. Kaelewana na nani? Yaani mkija tena hapa mshaelewana. Huo upumbavu mimi sitaki kusikia kabisa. Sasa toka nenda kagombane naye. Akinipigia tena simu nikija huko tutajuana.
Maskini uchizi kanikosesha hela. Sijui limeenda wapi. Yaani huku nahangaika kumtafuta yeye. Na hela nimekosa, yani mjinga kweli uchizi. Sijui hajazaliwa huyu, kashuka duniani hivi hivi. Huyu atakuwa hajazaliwa na mama yake. 200,000 sio ndogo. Kwa Melina angepiga 200,000, kwa Lisa 100,000. Sijui limeelekea wapi. Yaani tunakoseshana hela hivi hivi tu. Chana kweupe.
Sijui na sokoni kopo linafanya nini. Sijui nianzie wapi kumtafuta huyu. Maana hela itanipita hivi hivi nikiwa naiona. Au atakuwa ameenda nyumbani kwao. Ila aliwezi kwenda kule. Wewe uliko wapi?
Nimesahau.
Unajua ndugu zako wanaponipa shida mimi? Jamani, kila chizi ana ndugu. Wewe ndugu zako wajui au? Naongea na wewe, usinitolee macho kama Firauni mimi.
Nimesahau.
Nimesahau. Hata kama binadamu wanasahau, huwezi kusahau ulipodondeshea kitovu.
Eh?
Mwe nini hapo?
Sijapenda. Liso iko wapi?
Hii? Kumbe bado nampenda.
Nimesahau.
Wewe chizi, mapenzi wapi na wapi? Wewe uliyajulia wapi?
Muchuchu muchuchu. Shiti shiti banana. Na kwako simama. Unijie kwa bebe unaina. Onyesha.
Jamani, Mungu naye atupunguziage mizigo. Chizi naye anakuwa chizi malaya. Wewe umezidi. Lisa yupo ndani, nenda ndani ukamuone. Na yeye mwenyewe pia alikuwa amekumisi.
Naogopa, naona aibu. Mimi hapa natunza uvulana wangu. Nenda kamwambie kama mapenzi bado najua kuimba ya Liso. Mwambie Liso pawa pawa naishiwa pawa. Penzi langu tamu sukari naishiwa pawa. Nampenda na mimi nampenda.
Pipi mingine sijui anafungaje. Nimpe Liso eh? Subiri nimpe vizuri. Hii bigi bomu jamani.
Sijapenda.
Sinaonja, kwani kuonja vibaya?
Sio ya kwako hiyo. Yule Liso kipenzi changu.
Wewe unajua mara mwisho mimi kula bigi bomu ni lini? Kabla mchumba wangu hajafa. Hata nifaidi kidogo. Ingia ndani kamwone Liso. Ingia ndani kamwone Liso. Mwi. Umekuwa kidege kikisio unanili. Yaani hapa utoki mpaka nilipo hela yangu. Jamani, dola nimekuwa boss. Wewe chizi, wewe ni mfuko wa hela upo eh. Si utoki humu ndani mpaka nipe hela yangu. Amefanya vizuri kuja na big bomb. Tulia huko. Wewe mpumbavu wewe, mimi nakutafuta kwa shida afu unanipigia makelele huko ndani kwangu. Ukitoka huko ndani kwangu, kila unachokiona utunze siri. Sio uende kusema maana huko ndani mimi sina godoro. Angalia usije kutoka na hizo nguo zangu fupi fupi, maana zina majina yangu nisije nikaona aibu mie. Lala vizuri. Sasa hapa nianzie kwa Melina au nianzie kwa Liso? Nani mwenye kibunda kikubwa? Hebu 200,000, 100,000. Ila Liso ndo alikuja kunipa taarifa. Ngoja nianze kwa Liso. Eti mpelekee Liso. Ushawahi kuona maji yanafuka kisima bila kujaa? Na mimi mwaka huu inabidi nitafute mchumba kuninunulia pipi. Maana sijui mara mwisho kula pipi lini. Sikumbuki hata tarehe. Sija kachomoka huyu jinga. Je, nitafute kufuli mwaka huu. Jamani, nayo shamba nao mzigo. Eti pipi na kula mti. Ndio maana nasikia ladha imepungua. Niuze umbea nipate kufuli maana hapa napata shida. Wewe Bora wako upige kelele humu ndani, dola ajulikana na mwanaume humu ndani. Sina hata danga la kusingiziwa.
Babu, hivi kweli yule ni mjomba wetu au sio mjomba wetu?
Kuna nini mjukuu wangu? Mbona unakuja unalalamika?
Kwani babu, hujapata taarifa za Klamu kupotea?
Hizo taarifa sina. Kapotea lini?
Amepotea muda mrefu sana. Yaani mpaka nimekuja hapa kwako, sijui hata naanza kumtafutia wapi.
Kama kapotea muda mrefu, unakuja kwangu kwa kuchelewa, nikusaidie nini?
Sio kwamba nimechelewa kukupa taarifa babu. Nilienda kumpa taarifa mjomba. Lakini baada ya kunisaidia alinifukuza. Na ndio maana nakuuliza babu, yule ni mjomba wetu?
Sio kwamba nakukataa. Kwani ulichelewa kunipa habari hizo? Tuachane na mjomba. Babako mdogo yeye anasemaje?
Sio ba mdogo, sio mjomba. Wote hakuna anayenisaidia. Sijui hata tumekosea nini babu.
Umejaribu kutoa taarifa sehemu yoyote kama kituo cha polisi, kwa mjumbe au kwenye dawati la jinsia au mahala pengine popote?
Babu, mimi nitawezaje kwenda polisi? Mimi naogopa kwenda polisi. Kuna watu nimewapa kazi ya kumtafuta, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote kinachoendelea.
Nenda kamwambie mjomba wako, mwambie babu anakuita.
Sawa babu. Na kingine babu, Klamu akifika hapa naomba unipigie simu.
Mjukuu wangu, huko unakoenda kuna magari. Jihadhari usije ukamwaza sana mdogo wako ukapata ajali.
Mimi sitokuwa na mawazo. Hata kama umehusika kwenye kifo cha mdogo wangu, we pamoja na mke wako, haijalishi. Mimi ninakupenda Kapipi.
Kwanza ni nani aliyekupa mamlaka ya kunisogelea kihivi?
Tena hapa penyewe nilipokaa naona bado niko mbali. Natamani hata nisogee nikae kifuani kwako.
Hivi Merina, wewe ni mtu gani usiyetaka kuelewa mtu anachokizungumza? Hilo penzi ng'ang'anizi mpaka lini? Kama uko rasi kabisa, kama una hela, yani kama una hela, mipasi mirefu, asubuhi supu ya kuku, bia mbili safari au wine chupa moja asubuhi hiyo. Mi kazi yangu mipasi mirefu. Natafuta namba 6 imekaa wapi nacheza. Namba 8 imekaa wapi nacheza. Namba 10 beki nacheza. Kila kitu nacheza na play yani. Lakini uwe na hela. Sasa mwenzangu na mimi msuko wenyewe umesuka twende kilioni. Eh? Nywele za shilingi 500. Poda ya 500. Eh? Alafu nakuja Kapipi nimekupenda kwa lipi? Mama, hebu cheza unachokochezaga basi. Mimi sio level zako basi, mimi level ya mke wangu.
Sioni kama kuja kwako nimekosea. Kwa sababu mimi ninakupenda. Imebidi tu nikwambie ukweli.
Kwenye jambo la moyo huwa linaendana na maamuzi. Subiria niamue. Mbona unataka kuniamulia? Unataka kunibaka mimi? Eh? Why?
Hata kama unaona mimi ni kituko. Sawa. Lakini nimekuletea zawadi.
Mavya. Haya. Mavi, hii mavi ndo mimi nipagawishwe na mavya. Chips. Eh? Yaani mimi nipagawe na chips. Hizi chips takataka hizi. Ndio sema kwamba naenda kumtega Kapipi na chips. Hebu mama ajiheshimu basi. Mbona kama unanitukana? Yaani chips ndo zinitege mimi? Eh? Takataka mavya. Hebu kuwa na akili basi, mimi mtu mzima, heshimu hata ndevu basi. Kabisa umetoka nyumbani kwako unaleta chips mimi. Kisa humu ndani hamna. Hebu jishikiliege basi. Hebu toka. Toka. Merina, naomba utoke. Nitakupalasa. Naomba utoke.
Alafu nikwambie mara ngapi? Sitaki uniingilie kwenye mawazo yangu. Mimi napokuwa nimetulia kama hivi peke yangu pembezoni nyuma ya baraza na kuwa nina feeling zangu za maisha, wewe unakuja kuniharibia. Hebu toka basi.
Kapipi, ina maana unanichukia kiasi hiki? Kwa hiyo zawadi yangu mimi haina thamani kwako, si ndio?
Zawadi gani takataka hizi mavi haya? Mbona mke wangu hawezi kunipikia chips? Eh? Eti. Yaani chips hizo si wanafilima Mbeya dawa na fila sana eh? Eti ndio niletee mimi hapa. Vilimwambia hivyo. Eh? Embu toka hapa. Toka. Hawa wadudu wako mimi siwataki. Ala.
Hivyo na akili timamu kweli?
Kwa nini baba?
Hapa duniani ni nani anayeweza kuvunja undugu? Kifo peke yake ndo kinachoweza kuvunja undugu.
Baba, sijakuelewa mithali zako, unamaanisha nini?
Matatizo ya wajomba zako unataka yamalizwe na nani kama sio wewe?
Baba, kwa hicho ambacho ndio umenitia hapa kwa ajili ya kudiskasi masuala ya kina Akram.
Wewe unaona kama hakifai? Kumiliki kitambi umejiona kama basi umemaliza, mimi bado ni baba yako.
Mzee wangu, wala watoto tayari sisi washatukataa. Wewe ni baba, ni mzazi wangu mimi, lakini kwamba hakutaka kuheshimu kwamba wana babu yao na mjomba yao. Wametukataa hadharani pale kwenye kikao. Leo hii tena niwe msaada kwao. Mzee wangu, kwa hilo kidogo utanisamehe, nakuomba sana babangu.
Inabidi uwajibike kwa sababu wewe ndo mzazi uliyebaki hapa duniani. Nimewazaa mkiwa wawili tu, wewe na dada yako. Sasa dada yako ashatangulia mbele za haki. Unataka watoto wenu waangaliwe na nani?
Wale watoto tayari washajijengea shina kwa wazazi wao ambao ni upande wa baba yao. Wana muda gani mpaka sasa wewe mwenyewe hawajawahi kukuangalia? Kwangu mimi walikuwa hawakanyagi. Kwa ajili ya matatizo haya ndio ambao wanatambua kama kuna babu na kuna mjomba. Mzee, tusijihangaishe katika hilo. Nakuomba sana, hebu tuendelee kufanya mambo yetu mengine. Mama yao ameshawaachia nyumba tayari. Yule binti na yeye ana nyumba yake. Sasa haya, huo msaada ambao unaotakao ni msaada aina gani? Kama Ikramu amepata swala la uchizi ni kwao. Wao ndio ambao wanapaswa wamsaidie kwa sababu tatizo limetokea huko kwao, sio kwetu sisi tena. Na usichokijua baba, uchizi wa Ikramu amesababishiwa na baba yake mdogo. Yote ni sababu ya mali. Watoto wenyewe walikuwa hawasikii hilo na wameng'ang'ania. Sasa leo hii wanapatwa na matatizo kule, wanahangaika, sisi tuwasaidie. Baba, waache warudi kwa wazazi wao. Kule kuna baba yao mdogo, kuna shangazi zao, watawasaidia. Wenyewe wanajiweza wale watoto. Mimi nakuomba sana baba, hebu tudiscuss masuala mengine. Kama ulinitia hilo, naomba tuongee tu vitu vingine babangu.
Sio ombi, ni amri. Unatakiwa kuwalea wajomba zako.
Baba, hii ni vita tunununua. Jua kabisa tukisha kuwasaidia wale watoto na kuwarudisha katika upande wetu, wale wazazi wake kule ambao ni baba zake wadogo na shangazi zake hawatokubali. Lengo lao kuwaweka karibu wale watoto kwa ajili ya kuwadhulumu mali zao.
Sio ombi, ni amri, nishakwambia.
Lakini baba,
Lakini nini? Nishakwambia sio ombi, ni amri.
sawa mzee, nimekuelewa. Talitekeleza hilo. Mimi nimekuelewa. Acha niende maana naona wakati umeshakwisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutaonana siku nyingine, na hii
Aha.
itakusaidia kwa ajili ya soda mzee wangu.
Nashukuru sana, alhamdulillah.
Sawa baba.
Inshallah. Wewe unakuja kunisalimia mara kwa mara upate baraka zangu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Acha mimi nende, naona wakati unakwenda. Nakujua mzee wangu, uishiwi maneno.
Usiku mwema.
Haya, nawe pia.
Hakikisha unawatafuta wajomba zako.
Sawa baba, nimekuelewa.
Asante.
Sasa huyu mwanamke kwenda kunishtaki kwa dada anataka nini? Lengo lake ni nini? Hii si aibu kweli? Ina maana hata dada mwenyewe amekubaliana naye kwamba alikuwa amelala anambembeleza chizi. Jamani, mbona kama dada kaingia kwenye mtego wa Kanyambasila? Viti vipo, sebule ipo, kwa nini wasibembelezane pale mpaka kitandani? Afu isitoshe cha kwangu mimi, bora kingekuwa hata cha wageni. Pa.
Hivi Kapipi, hizi taarifa nazosikia barabarani ni za kweli au za uongo? Hivi hivi kama pipi. Umeniacha hoi kwa kweli. Kumbe ukubwa wa nyumba sio wingi wa vyumba.
Unazungumza nini? Mbona sikuelewi?
Ina maana unielewi mpaka nilivyoongea vyote hivi? Maana sasa hivi wewe uelewi au?
Yaani mbaya zaidi ni kwamba unazunguka sijui hivi sijui pipi. Hebu tuende kwenye pointi, unamaanisha nini?
Hivi Kapipi, ulifikiria nini kwenda kuoga barabarani? Siku zote nilizani wazee ndo wachawi, kumbe hata watoto wadogo ni wachawi. Basi sawa, ungeoga sokoni ila ungekuwa na mwili wa nyama. Mwili wenyewe mifupa, umekongoloka kama naniliu, kama mzukuli aliyofukiwa kwenye kaburi.
Yaani ujue Dola wewe unachekeshaga na saa nyingine sijui unanifurahishaga. Yaani uko umezunguka kote kote, yaani kuoga sokoni ndo naona kabisa kwamba ajabu.
Nyumbani kwako bafu hamna?
Mimi uchafu nimeupatia pale sokoni, ndo maana nikaogea pale sokoni. Yaani mtu kuoga ni unaona ajabu. Na hilo pipi unamaanisha nini?
Ila Kapipi ni aibu. Hivi kweli? Hivi? Yaani kama pipi. Ndio maana ukaitwa pipi kweli. Umenishinda tabia.
Dola, hebu jaribu kuwa mkweli basi. Kama umepewa hela na mtu uje kunitukana, uje kunizalilisha, uje kunichambua, basi nikuongezee hata pesa uende, yaani usinizungumzie kwa lolote.
Hebu niambie, kwenye yale mambo yetu, dada yangu analizika kweli? Isiyo ugomvi kila siku.
Dola, mbona kama unanitukana?
Sio kukutukana, nakwambia ukweli. Siku zote ukweli unauma. Ulifikiria nini kwenda kuoga pale sokoni?
Hiyo pipi ni ya kwangu mimi. Huu mwili wa kuoga sokoni ni wa kwangu mimi. Nimeridhika nao huu. Niwe mdogo, niwe sijui nyama sina, sijui niwe kimbaombao, niwe sindano, wewe hayakuhusu. Kinachonihusu mimi ni usafi. Mimi nimeoga pale, nasafisha mwili wangu.
Ah, nimekumbuka eh. Ndio maana siku hiyo ulimkataa Melina eh. Kumbe unaogopa asione kipipi chako hicho. Alafu ndio maana nikupo nabaki najiuliza. Dunia ya sasa hivi ni mwanaume gani anamkataa mwanamke? Alafu sisitoshe ni mwanamke mzuri, ni mweupe, unamkataa kirahisi kirahisi hivi. Hizo bamia hizo zinatibiwa, changamkia fursa. La sivyo mke wako atakukimbia.
Mtoto mnafiki, mtoto mbea. Wanawake wenzio wanamiliki mwili, shepu, wewe unamiliki maneno. Kutoka kukicha tu kuvunja nyumba za watu kutafuta maneno. Eh? Mtaa mzima wanawake upe, wewe mweusi. Wewe hushtuki, ujiongezi. Badilisha maisha yako wewe. Hii sio kila siku naandama tu mama maisha yangu wewe. Ala. Mwanamke hii eti kipipi kweli mimi pipi wewe?
Mwili umeona mwili hapa kuna matuta au mabedi ya kulima nani sambusa siku hizo nani unazosema sijui eti bamia.
Odi. Ina maana siku hizi hiyo midomo yenu haifanyi kazi. Unashinda kuitikia karibu.
Sijakusikia.
Masikio yako anasikia matege. Mbona nimepiga hodi?
Aya, karibu, ulizike.
Ulifuata majibu. Je, upo tayari kupokea majibu yako?
Ndiyo, niko tayari.
Pesa tuliyokubaliana ushaiandaa?
Pesa ipo tayari, ndio. Tena muda.
Hii pesa ni ya majibu. Vipi kuhusu mshahara wa kazi yako?
Hii ni 50,000. 50,000 nyingine nitakupa baada ya kumpata.
1, 2, 3, 4. Hizi hapa hizi zinakaa pembeni kwanza, zinakaa kushoto. Maana nisije kukutana na matapeli wakaanza kunipora. Hii ni shilingi 10,000. Naenda kumlipa mama mwenye nyumba kodi yake, mambo mengine yanafuata. Hapa kidogo naanza kuelewa. Hii njia huku nyuma inapitika, maana sitaki kukutana nao wakanipola hela yangu, nikashindwa kulipa kodi.
Wifi, kuna kitu naomba unisaidie, lakini samahani kama nitakuwa nakukosea.
Bila samani, niambie.
Unajua kwenye ile kazi ya kumtafuta Klamu, nimeagiza mtu anisaidie kumtafuta, na mtu mwenyewe amesema anahitaji pesa, na kiasi cha hiyo pesa 100,000. Na mimi kwenye akiba yangu nilikuwa na 50,000 tu. Nishamgea hiyo hela nyingine, lakini ndo nawaza hiyo 50,000 nyingine natoa wapi wifi yangu. Ndio maana nikaja nije kwako unisaidie. Kama utakuwa nayo unisaidie,
Sasa wifi, mimi 50,000 sasa hivi kwa haraka haraka naitoa wapi? Biashara yangu yenyewe unaijua ya kuuza mkaa.
kama utakuwa nayo unisaidie nikampatie, ila tutafute ndugu yetu. Sasa wifi yangu utafanyeje? Na akaniambia jioni niende.
Kwa leo hii jioni umpe 50,000 ndio kukabidhi kakaangu. Je, unamwamini na anafahamu ni wapi alipo kakaangu?
Ndiyo, na uhakika, kwa sababu yule ukimpa pesa anakukamilishia kazi yako. Kama utaona ngumu, naomba nisaidie kunitafutia mteja ili niuze hii simu yangu ili nipate nafasi ya kumpata mpenzi wangu.
Kweli wifi, nimeamini unampenda kakaangu. Upo radhi kuuza hadi simu yako?
Ndiyo, nampenda.
Basi sawa. Mimi nitajitahidi kutafuta mteja wa simu. Kama nitampata nitakwambia.
Basi sawa wifi, nakuomba tu unyanyuke sasa hivi ili jioni niweze kwenda kule. Kuna wakati ukipenda maskini au mtu mwenye matatizo, nalo ni tatizo. Laiti ningekuwa na mpenzi wa ziada, ningeenda kumlilia akanisaidia hiyo 50,000.
Wifi, unasema nini? Kwa hiyo inamaanisha wewe kakangu humpendi? Yaani wewe utoke hapa ukachukua hela kwa mwanaume mwingine. Aya, wewe upendo wako upo wapi? Upo kwa kakaangu, upo kwa wewe mtu mwingine?
Sio kwamba simpendi, Nampenda tena sana. Wifi, huoni matatizo haya tulionayo? Tunateseka.
Haijalishi hata kama ni matatizo. Ulimpenda na umaskini wake. Ya nini tena leo hii uingie tamaa kwenda kuwatafuta wanaume wengine wenye pesa? Kwa hiyo mimi kakaangu hana thamani yote kwako.
Wifi, sijamaanisha kwamba hana thamani. Nimemaanisha hivi, ningeenda kumuomba pesa ya kuja kumsaidia kaka yako.
Wifi yangu, kuliko ukajiuza upate magonjwa, mimi nina pesa hii hapa. Ni shilingi 50,000. Hiyo nilikuwa ni hela ya mtaji wangu mimi wa mkaa. Kwa hiyo naomba uende ukamkomboe kakaangu na uweze kurudi naye hapa nyumbani.
Asante sana wifi, na mimi ninaenda kumpata mpenzi wangu.
Unachotakiwa kujua ni kwamba kila binadamu anazaliwa mkamilifu, ila matatizo tunayakuta hapa duniani.
Mjomba, sasa hizi
Sijambo, shikamoo.
marahaba za hapa unaendeleaje? Sasa mjomba, mimi ujio wangu hapa nimekuja kutekeleza maagizo ambayo nilipokea kwa mzee, na isitoshe kwamba na mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria, nimeona kabisa nilichokifanya si sahihi. Nimekuja tukae mjomba, tuzungumze masuala ya kaka yako Akram. Tunampata wapi kaka yako na yuko wapi? Labda kuna taarifa zote ambazo tayari ushazipata, ili mradi tujue pa kuanzia.
Mjomba, kumbuka mara ya mwisho ulitukataa na ukasema sio mjomba wetu. Kwetu umefuata nini?
Mjomba, naomba kwanza unielewe kitu kimoja. Kumbuka kwamba mkubwa hata akikosea basi hujirudi na kumwita yule ambaye uliyomkosea na kukaa naye chini. Najua kabisa wazi nilikukosea mjomba wangu, na ndio maana nimeyatii yale ambayo nimeagizwa na babu yako na nimeamua kuja hapa. Laiti kama ningetaka kuendeleza yale wala nisingekuja.
Nimekuja hapa kwa amani tu, tukae tuzungumze. Hayo mambo mengine yashapita, ushanaelewa. Mimi nimekuja hapa kwa amri ya mzee na nimeona ni bora nikae na nyinyi wanangu tuzungumze kwa haya matatizo yaliyotokea. Tumtafute kaka yako.
Je, nikikufukuza kama ulivyonifukuza kwako, utajisikiaje?
Hilo ni jukumu lako mjomba, kunifukuza au kutokunifukuza, kwa sababu hapa ni kwako. Ila nimekwambia sijajia hayo na sijaja kwa ajili ya masuala ya ugomvi. Ila mimi nimekuja nikae na nyinyi wanangu tuzungumze kwa matatizo yote ambayo yalotokea, na ndio maana nimekuja hapa.
Kramu sio ndugu yako, ni ndugu yangu. Nitamtafuta mimi mwenyewe, we hayakuhusu.
Tukianza mabishano, tukianza biashara ya kukumbushana kwamba kilikuwa hivi kilikuwa hivi, hatutoweza kumtafuta kaka yako, atazidi kuendelea kupotea.
Nadhani umesahau maneno uliyozungumza mjomba. Ulisema undugu umekufa pale alipokufa mama yangu. Kwa sasa mimi sio ndugu yako tena.
Mjomba, mimi ni mama yako. Mama yako alikuwa dada yangu mimi. Sisi tumezaliwa hawa wawili tu. Eh? Au unataka paka mwanangu nikae chini hata nikupigie magoti kweli? Eh? Nimekwambia mimi nimeshakosa na nisamee. Na nimekuja hapa tukae chini tuanze kudiscuss jinsi gani ya kumpata mjomba. Sasa ukianza oh mjomba mjomba, unataka nikae chini kupiga magoti kweli? Eh? Hebu nielewe basi ninachokizungumza mjomba.
Tafuta jina lingine la kuniita na sio mjomba. Ikiwezekana niite jina langu Merina.
Nimekwambia nimekuja hapa sijataka mabishano. Sawa? Sasa ukinifukuza nyumbani kwako, unaona utakuwa upo sahihi sasa? Kama babu yako alivyozungumza, undugu unatenganishwa na kifo. Sawa? Sasa mama yako ameshafariki, mimi mjomba wako nipo, bado tutaendeleza udugu tu. Ankali, labda tu nikwambie kitu kimoja. Siku ile mimi sikuwa niko sawa kabisa, ni pombe tu nilionja tu kidogo, na ndio maana ilinichanganya. Huo nakuomba mjomba, pombe hii mjomba, nisamee, nisamee ankali yangu, mambo mengine yaendelee. Kia Mungu na kuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega kumtafuta Akram mwanzo mwisho mpaka anapatikana. Si umenifahamu mjomba?
Naomba utoke kwangu.
Imana bado mjomba hutaki kunielewa ninachokizungumza? Haya, mimi natoka. Kama umemlizia kumfukuza mama yako ambaye aliyokuzaa, sawa, mimi natoka. Ila kumbuka, mimi hata mimi nikiamua kukumwagia lazi, wewe lazi unapata. Eh? Si hutaki kunisamehe? Na mimi nikikunja nikisema namwagia lazi mwanangu, utaipata tu. Pale ulipokwenda kushtaki kwamba mimi nilikufukuza nyumbani kwangu na niliwakataa, na mimi narudi tena pale pale kwa babu yako kwamba mimi nyumbani kwako umenifukuza na umenikataa. Ila tu nikwambie, mimi ni mama yako, na nikiamua kukumwagia lazi wewe lazi unaipata nje nje. Si umenifukuza nyumbani kwako na umekataa msaada wangu, basi sawa.
Unadhani atakuamini?
Yaani leo ukisikia dola naenda kuwa bosi, ndo mimi 500,000 usahau. Hey. 1, 2, 3, 4, 5. Hey, ile nyumba itanikoma. Nitapiga lipo.
Nitapaka rangi, nitanunua godoro, nitanunua kufuli. Yaani yule mtoto mbwa yule, anijui vizuri. Sio akasema bana kwenye naniliwa akawa ananisikia, maana hawachelewagi. Ah, dola mbea. He, singekuambia mngenaniliwa. Mngeniambia nimtafute kaka yenu. Mjini umbea dili. Mtu anakula na umbea huu, umbea unakuingizia kipato mjini. He, nafikiri kazi utapata wapi usawa huu, usawa wa Mama Samia. Utasugua gaga paka utakoma. Hapa jumla itakuwa 600,000. Nisipotoka shepu nitakuwa na minyoo. Sasa hapa nijiende kuipokea hela yenyewe. Maana 500,000 kuishika sijai kushika tangia nizaliwe. Wezi wewe, subiria 500,000. Tunza vizuri na kuamini. Sije kaanguka usahau. Alafu nikaanza kusema ile hela hujanipa. Naanza kuwazumisha wenzangu.
Pesa yako hiyo.
Hii ndo 500,000. Ya kwangu.
Naamini pesa yako ushaipata. Jioni namtaka mdogo wangu.
Mama, imebaki tu kazi kwako. Mimi hela yangu nishapata, njoo ufuate mdogo wako pale. Tena ifike yani mapema sana. Yaani hapa Kariakoo sijui matapeli nitakutana nao. Mungu aninusuru. Wewe unachungulia chungulia watu huko. Hii.
Njoo viatu vangu samahani.
Mama yangu we, unasema.
50,000 yangu.